Barabara za kisasa zimepita hapa. Siku hizi tukitaka kwenda Tabora hapa hakuna vumbi mahali popote. Hapa mambo yetu ni bam bam. Hapa umeme, hapa kila kitu, solar system chote kinatokea hapa. Sisi ni nani? Nenda Mheshimiwa, katutolee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa kushirikiana na mwenzake Rais Yoweri Museveni wa Uganda walifika wakabuni na kuweka utaratibu huu kwa kwamba mradi huu utapita katika maeneo hayo yote ambayo yametamkwa. Mheshimiwa Waziri, niangalie macho yangu na niangalie midomo yangu. Mimi nitasimama katika nafasi yangu kama mkuu wa mkoa kuhakikisha kwamba sisi wananchi wa Tabora tunaweka mazingira wezeshi katika mradi huu ambao utapita hapa. Na ndugu zetu wa Total ambao wamepewa kazi ya kufanya ukandarasi hapa wawe na hakika kwamba sisi hapa tutasimama imara, kwa sababu tunabeba dhamana katika jambo hili. Hapa tumeambiwa kwamba panapita hapa. Wana Tabora, naomba mnisikilize vizuri. Kama safari hii hatukunyanyuka katika serikali hii ya tano ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli, sahau, sahau, sahau kabisa habari ya kunyanyuka tena milele. Fursa vijana mlioko hapa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Hapa wakija hapa wanaleta bilioni 600 hapa, hata kuku watajua kwamba kuna bilioni 600 kwa sababu zitachinjwa hasa, kwa sababu kuna kazi kubwa inapita hapa. Wakati Mheshimiwa Rais alipokuwa anazungumza kule Tanga na Mheshimiwa Yoweri Museveni, Rais wa Uganda, wakizungumza kule, walizungumzia akina mama lishe namna ambavyo watauza ubwabwa, vitumbua, maandazi, mchicha, matunda aina mbalimbali, maji ya kwaju na vitu vingine. Hapa kazi yetu sisi ni kumshukuru Mungu. Rais wetu ameshatuwekea mazingira hayo, na wale vijana wetu walioko katika maeneo haya, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe wote waje waingie. Mpango wetu tunaofahamu kisera ni kwamba ajira hazitolewi kwa watu wanaotoka nje ya maeneo haya, ajira zitatolewa kwa ajili ya vijana wetu walioko hapa. Lakini mjifunze kitu hapa, kujua kwamba tunahitaji kuwa na ujuzi. Hakuna mtu asiyekuwa na ujuzi ambaye ataajiriwa, lakini ziko kazi zile nyingine ambazo tutaelekezwa nini cha kufanya. Tukipewa kazi hapa, vifaa vikija hapa, habari ya udokozi hapa tuachane nayo. Hapa ukija hapa ukaanza kuiba iba hapa, tunakusukuma ndani, tunakusukuma ndani. Wananchi wote mlioko hapa, sisi hapa tusimame katika nafasi zetu kuhakikisha kwamba vifaa vyote vinavyokuja hapa, mali yote itakayoletwa hapa haitaibiwa wala haitachezewa. Wakija wageni hapa, wamepotea njia hapa, nyinyi ndio wa kwanza kuwaonyesha njia kwamba ni hii. Mvae vizuri, mmepiga perfume ndogo ndogo, mnasema karibu Nzega, karibu katika mkoa wetu wa Tabora, mjisikie kwamba mko nyumbani. Pakiwezekana Kiingereza kidogo, yes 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 na nini, pote mbali, hata kama ukifahamu, lakini wajua hapa tumefika. Hicho ndicho ambacho tunatakiwa kufanya hapa. Kwa hiyo Wanasogo na Igusule tunawaachia jambo hili. Sisi kila siku, Mheshimiwa Waziri, tutazengea zengea hapa hapa. Mzee, ulichokuja kuzindua hapa sio kituo hapa, koti hadi hapa ni mgodi umekuja kuzinduliwa hapa. Jamani, jamani, wana Tabora, jamani, hii inaitwa NGEKEWA bahati imekuja hapa. Kila mmoja achangamkie tenda hii jamani, fursa imekuja hapa. Hayo ndio maneno ambayo naweza kayasema hapa. Mheshimiwa, matumizi bora ya ardhi katika eneo hili tutayasimamia. Kama mtu unakuja hapa na jiko lako la mkaa unaanza kuliwasha juu ya bomba la mafuta, tunajua huyu mwenzetu hatutakii mema. Uelewe hivyo vitu, ndio maana mradi huu unakuja kuzinduliwa hapa. Ugomvi na migogoro ya ardhi ambayo ilikuwa inatokea katika mkoa wetu wa Tabora sasa inakwisha.